Mgeni wangu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Corine Muthoni. Ni hairstylist, makeup stylist na amefanya kazi na kampuni nyingi tofauti. Ukitembea mjini kuna billboards unaziona, matangazo katika televisheni ambayo amefanya hair na makeup. Nafurahi sana kuwa naye asubuhi hii ya leo. Atakuwa anatushauri sote kuhusiana na swala hili za vipodozi. Mambo vipi?
Poa sana Maureen.
Karibu sana. Kama kuna mtu amefurahi asubuhi ya leo ni mimi.
Asante sana. Ni wewe.
Manake mimi na makeup akia nani?
Unapenda.
Mimi siwezi toka ati nitoke niende dukani hapo hivyo nje bila angalau nitapaka eyebrow kidogo, kawanja na maskara ndo niende.
Kidogo, aha, kidogo. That is good.
Ehe, tukuzungumzie wewe tuweze kukufahamu zaidi. Corine Muthoni. Kazi unayofanya ulianza lini na kwa nini masuala ya urembo na vipodozi?
Okay, nikiwa mtoto mchanga nilikuwa napenda sana kusuka nyasi. Nilikuwa nina tamani sana shule zifunguliwe kwa sababu najua wakati shule imefungwa nyasi inaendelea kumea. So nilikuwa nina ngoja sana shule zifunguliwe niende ni book ka space kangu bali nitakuwa nina practice. So nakumbuka nikiwa kama darasa la tatu, kuna siku nilitengeneza line moja kutoka darasani hadi chooni na ilikuwa safari ndefu. But break time naendelea mali nimeachia, lunch time naendelea na ninajipigia makofi sana.
We.
Nilipenda hiyo kazi sana, lakini kusuka watu wenyewe nilianza nikiwa na miaka 12. Nilikuwa nawasuka walimu. Lines, piece braids, rastas, na nikipewa 50 bob nafurahi sana.
Ehe. Ukaona hii kitu rahisi, maanake ni kitu ambacho unakipenda.
Ndio. Kwa kweli naweza sema nywele sijaenda shule, like shule rasmi kufanya nywele. But wakati nilirudi nilikuja kufanya kazi Nairobi, nilionelea ni vyema niende at least ni upgrade kidogo ili niweze kukimbizana na mitindo ile iko sahihi, niweze kujua mambo ya mafuta tofauti, kemikali tofauti, shampoo tofauti. So lakini kama kusuka, kuweave, hiyo ni kitu tu Ni zawadi.
Ulijifunza wewe mwenyewe.
Tuseme talanta kutoka kwa Mungu ya.
Talanta yako. Kila mtu ana talanta yake. Wewe umejaliwa yako, mimi siwezi suka line.
Ni kweli. Ni kweli.
Uongo, itatoka vibaya sana. Lakini kwako wewe unahisi vipi kuwa kulingana na ile talanta Mungu amekujalia nayo, passion yako ndio inakulisha, ndio unafanya mambo makubwa, unahisi vipi?
Maureen, kabla nianze hii kazi ya ususi nilikuwa mwalimu na I think kidogo ilikuwa inanichanganya kwa sababu mi huwa napenda watoto sana. So hiyo kukua napenda watoto nilikuwa nasikia ni kama niko nyumbani, niko mahali nafaa kuwa. Lakini hapo katikati nilikuwa najikuta nimejifungia kwa darasa nasuka mtu, mara nimeomba ruhusa shuleni, nasema nataka kuenda mkutano mahali, lakini kumbe niko nyumbani nasuka mtu. Ndio nikajua hii ususi iko ndani yangu na haitaniacha kamwe. Ndio nikaonelea niache kazi ya walimu, nifuate passion yangu. Na Maureen, hakuna jambo lililoweza kunipea furaha kama kufanya kazi ninayopenda. Kwa sababu unaifanya na moyo wako wote, haitegemei ni pesa ngapi si lazima ujue nitalipwa ama unafurahia tu kufanya.
Ati unalipwa kiasi gani,
Nakumbuka nikiishi Isiolo, mahali yangu ya mwisho kufundisha, nikiishi Isiolo nilikuwa nafanya hata bibi harusi bure. Ile tu nione warembo wamerembeka, wanakaa smart, nasikia tu moyo wangu umefurahi.
Unafurahi. Sasa tueleze kwa ufupi tu ni kazi gani ambazo umefanya? Unasema unapamba bibi harusi, ehe, na mambo gani mengine?
Okay. Vile nilikuja Nairobi, vile nilionelea vile nimetoka kazi ya walimu, basi nije Nairobi nifanye hairstyling like mwisho kabisa. Nije nipambane na mahairstylist wa huku nijue ni nini sijui ya huku. So vile nilikuja huku niweza kufanya kazi kwa salon miaka 8. Salon tofauti tofauti, Kenya Cinema, Westlands, Riverside. Na wakati huu nikifanya hizi kazi niliweza kupata wateja tofauti, mabibi harusi. Na hawa mabibi harusi wengi nilianza kuwapata wakati nilialikwa na Samantha Bridal.
Magazine, the Samantha Bridal Show, wakaweza kuniita niweze kuwa nawatengenezea models kwa runway during the fashion fair na the magazine itself. So hapo nilipata referrals mingi sana. Watu wanapenda kazi yako, wanakutumia mtu like that, like that. Kisha watu wa True Love Drum nao wakaona kazi yangu kwa Samantha Bridal, nao pia wakaanza kuniita. So kwa sasa nimefanya Samantha Bridal Magazine, Samantha Bridal Show, The Wedding Show, True Love Drum, cover, fashion pages. Nimeweza kufanya commercials, TVCs, kama Del Monte, Faye Tissues, ile bibi harusi analia, Duracoat, Zuku na zinginezo.
Makeup na nywele.
Makeup na nywele. Kuna zile huwa nafanya makeup, kuna zile huwa nafanya nywele. Yeah.
Kwa hivyo kazi umeifanya miaka mingi.
Na nimefanya kazi miaka mingi.
Na napenda kazi yako.
Naipenda,
Tutakuwa tunazungumza naye zaidi leo hii, atakuwa anatuonyesha jinsi ya kupaka vipodozi usoni. Kwa hivyo tuna model wetu hapa studioni, atakuwa mgeni wetu, atakuwa anatueleza unaanza vipi, unapaka nini, unaendelea. Alafu baadaye atatuletea model mwingine atuonyeshe jinsi ya kutengeneza nywele. Ashaniambia mimi Maureen, kila siku nakuona na nywele zako tu hivi. Unaweza badilisha badilisha, sio? Kwa hivyo tushapata model wetu hapa na atakuwa anatuonyesha. Kwa hivyo tunaanza na nini, Coreen?
Ukiwa makeup stylist, hii ni advice ya makeup stylist kwanza. Lazima uulize mteja wako ye hutumia nini, uangalie uso wake, ujue kuanalyze, ujue uso wake uko na mafuta ama ni dry, ili ujue exactly ni nini utatumia. Na kwa nyinyi wanadada pia, ni muhimu pia nyinyi kujua uso yako iko waje. Huwa ile ina shine kama hii yangu ama ni ile dry sana, Oily, dry skin, ama kuna hata combination of both.
Oily, dry.
Kwa hivyo mi huwa na advice mtu ukitaka kwenda kununua makeup, enda kwa duka ile ambayo unajua wako na testers na watu wale unajua ni certified vizuri, si kuenda tu kununua makeup kwa sababu ni bei rahisi. Enda kwa duka ile unajua kabisa hii duka wanaleta vitu original na vitu mzuri. Kama unataka kununua kitu kama foundation, kazi ya foundation ni kufanya skin ikuwe even. Unakuta mtu pengine hapa ni mweusi kidogo, hapa ni mweupe, hapa ni dark kidogo, jua na vitu kama hizo.
Kwa sababu pengine ya kuungua na jua.
So ni vizuri kwenda ukitest, unachukua kama tuseme for example Maureen, unaweza kuwa na rangi tatu tofauti. Hizi zote ni rangi za mtu light skin. Lakini sasa unatafuta ile ziko karibu na rangi yako wewe mwenyewe. Una chota kidogo, unapaka kwa ngozi yako, unachota ingine na kidole chingine unapaka kidogo, ingine upande huu mwingine unapaka kidogo. Unasubiri kama dakika 5. Ile utaona ikipotea haraka, that is your color. Yeah?
Shapata ushauri.
Yeah. Alafu kitu kingine watu pia huuliza ni nitatumia powder kwanza ama ni foundation kwanza ama ni nini huendelea. Haswa mtu huanza na moisturizer. Cleanse your skin, fanya toning, kwa sababu ku cleanse inafungua zile vijishimo, the pores, eh? Alafu toner inaziziba, inapea your skin freshness. Alafu weka moisturizer yako kawaida, kama unatumia cocoa butter ama whatever you use, eh? Unapaka tu kawaida. Kisha enda kwa foundation.
Kwa hivyo utakuwa unatuonyesha ukitueleza.
Okay, sasa sawa.
Kwa hivyo tunaanza na foundation na mshwa ashapaka moisturizer na kila kitu.
Umepaka moisturizer, yeah? Okay. So kama yeye unaweza angalia, kama wewe ni makeup artist unaweza angalia kama ako na spots ama scars zile una need ku conceal. Kama ako na kitu kama hiyo unaweza conceal. Lakini pia kuna foundation zingine huwa they have heavy coverage. Kwa hivyo you really don't need a concealer.
Concealer.
Yeah.
Kwa hivyo unaanza na foundation.
Yeah. So kwa huyu mrembo wetu wakati tulikuwa hatuko hewani kidogo, tumemtest. Nitamtoa hizo zingine tulikuwa tumetest nazo. Alafu tuende foundation.
Unaanza na Foundation.
Tunaanza na foundation. Na foundation unapaka na brush.
Ama sponge.
Ama sponge.
Eh.
Kwa hivyo unapaka uso wote vizuri.
Unaweza highlight this area na hii area na hii the T, yeah, na hapo. So unaanza kublend kuanzia hapo.
Okay.
Eh. So huu mrembo wetu tutampaka. Anza paka hivyo. Na depending on how much coverage you want, unaweza paka hata foundation kidogo. Kama wale watu huwa na skin iko very smooth and evened out, haina mambo mengi, you really don't need too much.
Haina mambo mengi, upake vitu vingi.
So una blend. Unaweza blend na sponge ama brush. So siri ingine, Maureen, watu huwa hawa blend foundation zao vizuri. So unakuta mtu anakaa ni kama amevaa mask.
Ndio maana unabaki na
Iko tu hapo.
Kwa hivyo ni upeleke mpaka hairline.
Upeleke mpaka hairline kabisa. Upeleke mpaka kwa masikio huku chini ya shingo.
Kabisa.
Hakikisha foundation yako
Imeblend kabisa.
ime blend kila mahali na usichoke. Blend, blend.
Kwa hivyo inachukua, lazima uwe umechukua muda, si ndio? Si kufanya kitu haraka haraka.
Kidogo. Si kufanya kitu haraka haraka, lakini mi waambia watu huuliza, "How many minutes will I take doing this?" Vile unaendelea kuzoea ndio unakuwa unaendelea kujua zaidi.
Kama mimi yangu nachukua kitu kama dakika 5, 7 nishamaliza kila kitu.
Ona Maureen.
Ehe.
So ninge encourage kina dada, usiogope unasema, "Ah, hizi steps tunaona ni mingi sana." Ukishazoea huwa ni rahisi, ni rahisi. So Maureen, vile tunaendelea hivi, unaona foundation yetu inaendelea kupotea.
Ehe. Sasa hiyo ndio nzuri. Kwa hivyo ufanye test ujue ile ambayo inaendana na ngozi yako.
Exactly.
Ndio uso usiwe ni mweupe, shingo nyeusi.
Ni nyeusi, masikio nyeusi. Put your lips together. Na pia ningehimiza watu wakipaka makeup, unakuwa kwa mwangaza mzuri. Usifanye makeup kwa giza.
Maana sasa ukitoka nje utaona kuwa umepaka nyingi.
Ndio, exactly.
Haya. Ashapendeza tayari na foundation peke yake.
Unaona hivyo?
Ah.
So leo ile kitu nataka kuonyesha kina dada ni makeup ya mchana. Kwa sababu kuna makeup tofauti, kuna makeup ya mchana, makeup ya usiku, kuna theatrical makeup.
Na ya usiku.
Kwa hivyo usione mtu amepaka theatrical makeup kwa music video, we nao ukafikiri sasa huu ni mtindo, ukaanza kutembea Nairobi ukiwa hivyo.
Ukafikiri ndio
Ndio unaona kina ndugu pale wanakasirika sana, kina kaka wakasirika sana.
Kwa hivyo kuna makeup ya day, makeup ya night, kama unaenda functions za usiku.
Night.
Ehe, na kuna makeup ya ofisini, maanake vile utakavyopaka makeup unapokwenda harusini si vile utapaka ukienda kazini.
Si vile unaweza paka. Exactly.
Ehe. Haya, baada ya hapo tunaenda kwa nyusi.
Tukitoka hapa kwa foundation, tutaenda kwa Maureen, Kiswahili huwa ni challenge. Hizi mwazitaje Kiswahili?
Nyusi.
Nyusi. Na hizi?
Kope.
Kope, okay. Na nasoma pia.
Nyusi, eyebrows, eyelashes ni kope.
Okay.
Kwa hivyo baada ya hapo tunaenda kwa nyusi.
Nyusi, eh.
Ehe.
Na unahakikisha unatumia the correct brushes, eh? Foundation brush huwa iko flat. Iko flat, lakini powder brush huwa imejaa, iko nene kidogo.
Ni nene kidogo. Pencil sasa pia tuna ulikuwa umeniambia sasa ile watu usipake black.
Usipake pencil ya black. Unajua Maureen, unless we ni Muhindi, Wahindi ndio wanakuwaga na nywele nyeusi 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 tititi. Waafrika si huwa hatuna hiyo nywele nyeusi sana.
Black hivyo.
Kwa hivyo mi huhimiza kina dada tumia brown pencil na lakini kwangu mimi makeup artist, mi hupenda kutumia a brown powder.
Oh, brown powder.
Yes.
Kwa hivyo unatumia brown, lakini kama huna powder unatumia pencil.
Pencil ya brown. Eh. So hii ni brown powder.
Kuna brush specific inakuwaga na kama wedge. Ukiangalia hii ndio unatumia.
Alafu sasa eyebrows, unaponyoa, maanake unapokwenda pale salon unanyolewa kama ni threading, kama unatumia wembe ama ni tweezers, unaangalia vipi ndio usije ukanyolewa inyolewe yote alafu baadaye uje ubaki ukichora mistari?
Maureen, hiyo kitu imewahi nitendekea. Hilo jambo lishawahi nitendekea. Na advice ni face shape, your face shape. Eh? Kuna wale watu wako na uso oval, kuna ule ako na round, kuna ule ako na square. Square ni ile iko na jaw lines very strong jawline. Oval ni ule your length and the width are almost the same. That is, sorry, the round face. The oval face is where your length is ni mrefu kuliko upana.
Uso ni mrefu mrefu kiasi.
Kwa hivyo ukiwa na uso round wahitaji kuinua kope zako kidogo kidogo, ziinuke kidogo ili zitupe hiyo illusion kwamba uso wako ni mrefu.
Kidogo, ziinuke kidogo, kiasi tu. Uso wako ni mrefu.
Kama uso wako ni mrefu already, hauhitaji tena kurefusha zaidi.
Kuinua.
Unanielewa, Maureen? Kuna wale wanapenda kuchora ile Nike. Just do it. Huh? Hao wale watu huwa wanapendeza na hiyo Nike unless your jawlines are very strong. Yeah. So ukiwa unanyolewa kope lazima ujaribu pia kuweka hayo maneno maanani. Yeah. Na pia usinyoe kope zote zote zote, kwa sababu pia saa zingine kuchora huwa ni changamoto pia kwa watu wengi.
Aya. Sasa basi, baada ya hapo inakuja eyeshadow, mascara. Pengine utuonyeshe tu kwa ufupi eyeshadow unapaka vipi, alafu na lipstick, manake sasa muda unakwenda na kuna yule binti mwingine, utuonyeshe jinsi ya kutengeneza nywele.
Okay. Haya. Kwa ufupi Maureen, ukiangalia huu mrembo wetu sasa amefika mahali unaweza mweka powder. Unaweza ukipaka foundation, ukiweka foundation unaweza ngoja kidogo dakika chache iketi vizuri, alafu unapaka powder, do it in circular motion.
Oh, powder nilikuwa ninasahau, ehe. Ndio upake poda. Oh.
Na ukiwa unafanya makeup ya ofisini, Maureen, ama ya mchana, hakikisha all the time unatumia natural colors, the browns, the not very shiny gold, zile vitu zinafanana na ngozi yako kwa makeup ya mchana ama makeup ya ofisini. Kama ni makeup ya harusi, vitu kama hizo, unaweza changamka kidogo na marangi, ma blue, ma green, vitu kama hizo.
Ma blue na ma green. Ehe.
Mascara huwa unaweka mwisho kabisa ukimaliza eyeshadow na eyeliner yako pia.
Aya.
Lipstick ya mchana always weka ile inafanana karibu na lips zako, usiweke black, usiweke silver.
Unaweza kumpaka eyeshadow kidogo ya ofisi tukimaliza.
Kidogo. Ah, naweza. Okay.
Tuone. Sasa ni eyeshadow ya ofisini pia unapaka kidogo, upaki kwa jicho lote.
Yote unapaka like half of the eye. Unaweza weka rangi kidogo hapa hapa next to the eyebrow ya kuhighlight your eyebrow ionekane zaidi, kama unapenda eyebrow yako ikionekana sana. Kwa mfano unaweza weka hii rangi hapa kidogo.
Hiyo ni brownish, ya?
Hii ni kama a beige. Ukiangalia hii eyebrow, Maureen, na hiyo inaonekana ni kama inaonekana zaidi.
Na si watu wasipake white, maana yake nakutana na mabinti wamepaka white.
Kuna watu wamepaka white, silver. Hapana.
Alafu ujue pia kublend, si ndio?
Yeah, alafu kakaacha hivyo.
Usipake tu hivi kamstari ukaache hivyo.
Eh. Na kama vile tulivyosema usipake very shiny makeup mchana. Close your eyes.
Kwa hivyo unapaka tu karibu tu na skin tone yako.
Karibu sana na skin tone yako. Tungekuwa na muda zaidi.
Alafu pia Kama pengine ni harusini ama ni nini, unapaka makeup kulingana na ile rangi ya nguo umevaa ama unapaka tofauti? Kama yeye amevaa black na pink, kwa hivyo kama alikuwa yuenda pahali anaweza paka pink ama unapaka rangi tofauti?
Unaweza paka pink, lakini kwa sasa 2015 kuna mtindo ambao watu wanaita color blocking.
Oh.
So color blocking ni ile unatumia like totally opposite color. Lakini color ziko kwa color wheel the same side.
Same,
Yeah, so color zinapelekana.
Haya, lipstick tukimaliza, alafu tumuite mwenzetu yule wa nywele kwa ufupi.
Huyu mrembo wacha tumpake hii pink.
Pink lipstick. Kwa hivyo lipstick pia unapaka na brush.
Very light. Yeah, pia lipstick unapaka na brush.
Kwa hivyo ni muhimu binti.
Lakini okay, kama mimi natumia brush sana kwa sababu ninatumia za watu wengi na ninahitaji kuziosha na vitu kama hizo.
Makeup watu wengi,
But kama ni yako mwenyewe binafsi unaweza tu paka direct.
Unaweza paka tu hivyo. Alafu lipstick pia unatafuta ile ambayo inaendana na skin tone yako, si ndio?
Tone yako pia ndio. Kama kina dada weusi huwa wasipake gold.
Red?
Wapake, wasipake, wakipaka red, wapake red ambaye si too shouting, kama deep maroons, plum hizo. Lakini wasipake gold and hizo very za kutisha watu.
Rangi nyingine Kama zile tulizoona.
Ukiona hiyo lipstick yake very close to her.
Very subtle, eh? Hata huwezi jua kama amepaka makeup.
Very subtle and ndio.
Haya. Haya basi. Mgeni wetu atakuwa anamalizia model wetu akipakwa makeup. Nawe pale nyumbani iwapo una swali tutakuwa tunakupa namba ya mgeni wetu Corinne na Facebook page yake. Ukitaka kuzungumza naye zaidi, ushauri kuhusu vipodozi, atakuwa anakueleza. Katika kipindi hiki Chee Live, sote tukielimishwa kuhusiana na vipodozi na kuhusiana na swala la leo. Pia nitamuuliza mgeni wangu kama ni lazima mwanamke apake vipodozi ndio arembeke. Katika ukurasa wa Facebook, mimi Jose Egalan anasema urembo wa mwanamke ni tabia. Sami Cortez anasema urembo na vipodozi kwa mamanzi ni kitu cha kawaida. Wewe anko, huyo wife wako wakati ukiwa unamdate, kama angekuwa mresh ungemkatia kweli? Hii ni Sami Cortez akiwa Bamburi ndani ya Mombasani. Sony Girl anasema sasa Maureen anko Sony kutoka Kahawe ndani, si lazima mrembo apake makeup, I don't do it myself. Na Josam Daril Mkamba anasema Maureen, hiyo weave ni pesa ngapi? Nataka kununulia demu wangu juu ako na bash weekend. Ukweli ni kwamba mwanamke saa zote hupenda akiwa smart, so vipodozi pia huchangia kurembesha, although si wote, wengine wana mix vipodozi mob, unapata urembo hauonekani hata. Anasema mwamini Mungu si Athumani. Ni Jose akiwa Ilasit hapo Pathway Hotel, nagotia Mike ako Uncle DJ Peter akipika chapo na Boss Elizabeth, have a blessed day. Joseph Daril Mkamba, hii weave yangu wacha tu nisiseme, mtasema Maureen anatoa wapi hizi pesa. Sasa basi, kama nilivyokueleza, mgeni wetu asubuhi hii ya leo makeup artist, hair stylist. Kwa hivyo atatueleza kwa ufupi nywele, mitindo tofauti ambayo unaweza kufanya.
Okay. Kusema kweli Maureen, jambo moja mi huhimiza wanawake, ukiwa mtu sana sana wa kuweka weave, tafuta kitu nzuri ya ku maintain weave yako. For instance, unaweza tumia kitu kama a good leave-in treatment. Kama hii ya Uturi hapa, ni treatment ambaye inafanya nywele yako inaachana, it doesn't tangle, inaipea natural shine bila kukua mafuta mafuta. Maureen, usiwe unalalia gari ya mtu hivi alafu unaacha mafuta hapo.
Nakwambia.
Yeah? Kwa styling ya unapaka kwa weave.
Kwa hivyo hii unapaka kwa hiyo weave, eh?
Hii leave-in treatment unaweza tumia kwa weave na pia unaweza kutumia kwa nywele yenyewe.
Nywele zako wewe mwenyewe.
Ndio, yeah. Kwa styling ya weave, usikae tu na style moja.
Kama mimi hapa, mi uchana tu hivi.
Maureen. Sana sana ukiwa na nguo ambaye ziko na collar, unaweza inua weave yako juu. Kama hauna nywele iko na collar, unaweza weka nywele yako chini. Unaona inatupea a different look altogether.
Exactly.
Unaona? Unaweza achilia mbele uilete nyuma weekend. Unaweza ileta kwa upande moja yote hivyo, inakupea pia a different look. Kama uenda harusini, bandika maua hapa, inakupea ladha tofauti. Kwa hivyo usiwe na hairstyle moja Kila siku.
Usiwe boring kila siku hivyo hivyo.
Usiwe boring. Na kama wewe hupendi weave, unapenda nywele zako, ama mara unapenda weave, mara wasikia joto unataka kutoa, unaweza kutumia kitu kama hiki. Hizi ni clip-on extensions. Ni rahisi sana kuweka kwa sababu unabandika tu na kuifunga. Unakata line kwa nywele yako, unabandika tu na kufunga. Unabandika tu na kufunga. Pale huwa yapea ile nywele yako natural more volume. Kama upendi kuchoma nywele yako na moto, unaweza kuwa una curl hii. Una curl weave yenyewe, haucurl nywele yako. So unapata kupata hizo style mbili pamoja na bado uumizi nywele yako. Yeah.
Haya, tuzungumzie haya mafuta. Haya yanaitwa leave-in conditioner.
Leave-in treatment.
Leave-in treatment, Yanaitwa Uturi.
Yes, yeah.
Mimi nakwambia huyu binti anafanya mambo makubwa, si hair stylist na makeup stylist peke yake, ana products zake. Uturi.
Yeah.
Tuambie ilikuwaje ukaamua kutengeneza hizi na zinapatikana wapi madukani?
Okay. Nikiwa hairstylist kwa salon, jambo moja sana ambalo lilitusumbua sana ni kupata products nzuri. Zile tunapata pengine kutoka ng'ambo, mara ziko, mara haziko, mara waambiwa ngoja miezi 3 kabla zikuje, order shipment nini. So mimi na rafiki yangu Richard Kenywa ambaye alikuwa na salon pale Panache, tuliketi chini tukafikiria hawa wanawake wetu wa Kiafrika tutawasaidiaje? Kwa hivyo tukaonelea ni vizuri tufanye thorough research, tukuje to come up na a good hair care line ambaye wanawake wa Kiafrika wataweza ku appreciate na kitu itakuwa at their reach like all the time. Tuko na products 10. Leo nimekuja tu na leave-in treatment kwa sababu ndio tulikuwa tunatumia kwa mrembo ya weave, but tuko na mafuta, scalp oils, conditioning treatments zile za kuwekwa kwa dryer, tuko na hair perfume.
Ala, hiyo ndo nataka.
Hair perfume.
Hii kwanza uwe na boyfriend ushamwekea nywele hivi anachemua.
Hivi, ukihug mtu hivi anataka umhug tena, Maureen. You know?
Hiyo nataka. Sasa zinapatikana wapi?
Okay, kwa sasa tumestock duka mbili hapa town. Duka moja, duka mbili ambaye ni beauty wholesale, moja iko Kimathi, ingine iko Mama Ngina. Tumestock Super Duper iko Ngong Road na hivi karibuni tunataka kuona kama tutafika Village Market na Westlands.
Kwa hivyo ni mambo mazuri ambayo unafanya.
Asante, Maureen.
Unakuwa na products zako mwenyewe, maanake unaelewa nywele za Mwafrika, sio?
Ni kweli, yeah.
Haya, tueleze sasa. Unafanya nywele, unafanya makeup, brides, pia unapamba brides, wanaweza wakakupata vipi?
Ndio. Okay, kwa brides wale wanataka kunipata ama wale wangependa kuona kazi yangu, enda kwa Instagram yangu ni CM yasimamia Coreen Muthoni Nyumo, CMNYUMOO. Hiyo ndio Instagram yangu. Enda Facebook Coreen Muthoni Nyumo. Unaweza pia enda kwa page yetu ya Uturi Facebook, na pia unaweza kwenda kwa website ya Uturi www.uturi.co.ke. Nambari ya simu yangu pia utaipata pale kwa website. Na kwa wale wataweza kufika kwa website ni 0721 515 927. 0721 515 927.
Haya, swali ambalo nakuuliza ndio swali ambalo tunazungumzia leo katika Chee Live.
Ndio.
Je, ni lazima mwanamke apake vipodozi ndio arembeke?
Maoni yangu Maureen, naamini kila mtu aliumbwa akiwa mrembo na si lazima mwanamke apake vipodozi ndio arembeke, sorry. But kuna vile kuna jinsi vipodozi huwa vina enhance hiyo urembo yako natural
Ambao tayari unao.
Uko nao ina enhance. So vipodozi lazima unataka kuenhance urembo, Maureen.
Kwa hivyo basics kwa yule binti ambaye yataka kuanza kupaka makeup pale nyumbani, aanze na nini angalau?
Okay.
Powder, foundation, yule ambaye ndo virgin, ni bikra katika makeup.
Okay. Ningependelea ku advise aanze pengine na powder. Kuna powder inaitwa compact powder. Atafute compact powder ya rangi yake, iko na good coverage. Alafu kama uko na dark circles, unaweza concentrate tu na nyingi kidogo kwa dark circles ama mahali uko dark, huko kwingine tu unapitisha brush. Kuwa na eye pencil ya brown, kuwa na eye pencil ya black, eyeliner pengine, ama unaweza tu kutumia ile eye pencil yako ikiwa bado ndio eyeliner. Kuwa na lip gloss. Kwa sababu wale virgin makeup girls bado hawajaweza kuwa na ile courage ya kutumia lipstick ya red. Tumia Colored gloss. Na pia ile colored gloss weka kwa kibeti kila saa, kwa sababu watu watumiagi makeup sana, unakuta umekaa 20 minutes umekula ile makeup yako. So at least Unakaa ukiongeza kidogo.
Usharamba lipstick.
Ndio.
Kwa hivyo ushauri wako, maanake wewe ni makeup artist, hairstylist, kuna yale mambo ambayo ukitembea mjini Nairobi unaona watu wanafanya mbaya, do's and don'ts ya makeup. Kwa ufupi tu tueleze.
Okay.
Mimi niko sawa. Hii nimepaka mwenyewe by the way.
Maureen uko sawa. Maureen uko sawa.
Asante.
Uko sawa, uko sawa.
Thank you.
Kabisa. Sijui ulisomea wapi. Lakini kama vile nilikuwa naeleza kina dada, practice makes perfect. Na I'm sure Maureen, the first day ulianza kupaka makeup huko unapaka hivyo. But vile unaendelea kujizoesha, inakuwa perfect. No, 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 no. Black eyebrows.
No, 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 no.
Kwanza siku hizi naona wanawake wanataka, kuna kamtindo fulani wanawake wanafanya hiyo henna, wanapaka henna ya black.
Henna tattoo,
hiyo tattoo. Unless you're going for like a dress up party, usikuwa unapaka hiyo, it is wrong.
Halloween.
It is wrong. Alafu lipstick ya black. Lipstick ya black.
No.
It's a no, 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 no. Silver lipstick. No, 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 no. Ndio.
Haya.
Hizo ndio vitu tatu ningesema hapana.
Tutasema shukran sana mgeni wetu, kama alivyosema pale awali, amefanya kazi matangazo mengi ambayo unayaona katika runinga, billboards tofauti unazoziona mitaani mitaani, ameweza kufanya kazi nzuri. Kwa hivyo wewe pale ulipo ukitaka pengine kuanza kazi kama hii, rahisi sana, fuatizia talanta yako, na usisahau wanawake, si lazima lakini ni muhimu. Tofauti ya makeup ya ofisini, harusini, ya matangani, ya Halloween ni tofauti sana, sio? Nitasema shukran sana kwa mgeni wangu kwa kufika asubuhi hii ya leo. Umetushauri sana. Products zake kama alivyosema unazipata madukani, katika Facebook pia unampata Corine Muthoni, na kwa wale brides na wengine wengi ambao wanataka kufanyiwa kazi unaweza kumpata Corine kwa urahisi sana. Shukran sana.
Na pia ningependa kusema mambo ya bei. Watu wengi wanasema this is Corine ni more expensive sana.
Ah, si more expensive.
Si more expensive sana. Kwa sababu karibu kila weekend niko na bibi harusi. Hiyo ni kumaanisha it's affordable. It's affordable. Makeup huwa tuna charge between 5,000 to 10,000 depending na ile kitu unataka na pia number of people. Mkiwa wengi zaidi pia tutawapea discount nzuri.
Akija bride na maids wake.
maids, Wanatengenezwa nywele na makeup ama ni nywele peke yake. Na pia watu wasikuwe confused. Corine, ukikuja utatutengeneza sisi wote saa ngapi? Huwa tuko na team ya hairstylist watano na makeup artist watano. So team kama bridal team ni kubwa, huwa tuwaja tukiwa watu wengi ili kuokoa masaa. Ndio.
Na mimi nishapata makeup artist wangu wa harusi. Corine ashasema atanifanyia makeup na nywele, Bado nitafute bwana.
Kabisa, kabisa.
Amen.
Amen.
Shukran sana Corine kwa kufika.
Asante, Maureen, asante.
Kwako wewe nyumbani, ndoto yako, kama wewe ndoto yako ni kuwa makeup artist, hairstylist, fatizia ndoto yako, nawe hutawahi kujisikia ati unasukumizwa kufanya kazi yako. Ndoto yako inaweza kutimia, sio?